Sifuna ni mpoa kwa debate, ni msmart sana kwa debate, but kwa senators ambao wameperform, hiyo pande yangu sikuona ameperform, kwa sababu kuperformance ni kuambia gavana wako kitu na kitu anafaa afanye. Wewe unamuitishia do na unakuja unamwambia watu wa Nairobi, hii unatoka, huyu mtu amefanya hii, hii hujafanya poa. Uniambie siku gani Sifuna ametoka live kama aliretiwa kama mambo ya kudebate poa kwa TV na kudefend party yetu ya ODM na kudefend Raila Odinga.
Sifuna.
Ana defend Raila Odinga kuliko kila mtu. Lakini sasa rudi kwa Nairobi County ambayo yeye ni senator. Nini ameambia? Mimi sina personal, nini ameambia Sakaja? Sasa usawaisikia nani? Usawaisikia Sifuna ameongea kitu kuhusu Sakaja, hii hujafanya drainage hii, Dandora hujafanya hii, hii sasa umeweka chakula sijui inaitwa sijui dishi na county. Chakula yenyewe inaingia watoto wakitoka. Uniambia hata clip yote ambayo Sifuna ashawahi kuja akaambia Sakaja hii na hii na hii na hii hujanini vibaya. Yeye ni seneta ambayo watu walimchagua. Tunampenda, tunajua anapigana, ni mtu akona stand yake, ni mtu hawezi mnunua. Lakini sasa mali mimi upande yangu naona upande yangu na sina ubaya, ni historia kuacha Sakaja aongoze Nairobi ni kama yake anaongoza na watu tano, ni kama yake. Kama ingekuwa ni kudefend watu wote Kenya mzima, angedeserve hata kukuwa number 1. Kudefend party yetu ODM, angekuwa hata beyond, angepita hata number 1. Unaona, angepita na marks mingi.
Well, a very good day to you and welcome to Kenya's most comprehensive political analysis show. Definitely, I'm talking about the Candid Talk. Ladies and gentlemen, my name is Evans Okinyi. Such a pleasure to have you on board yet again on this wonderful afternoon. And of course, we promised that our team is always on the ground and will bring you up to date with a comprehensive analysis of everything that is taking place within and across the borders. This fine afternoon, I'm joined by one of the most popular Kenyans around here. Definitely, he's the self-proclaimed, or so to say, and perhaps I will get to know the truth behind this. Ghetto President Calvin Okoth, aka Gaucho, is here in the building and ready to help us have this conversation throughout. Gaucho, how are you?
I'm fine.
Welcome, sir.
Yeah.
I hear they call you Mr. President on the streets. How true is that statement?
Mimi ni president. Mimi ni president. Yeah, nilivai na nikashinda election ya bunge.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kule chini pia they do have the president as well.
Yeah. Yeah.
In the ghetto, you people normally have what we call the bunge la wananchi, something of the sort.
Yeah.
Kazi yake haswa ni gani?
Ni kusimama na wananchi wale wako chini. Yeah, ni kitu ilianzwa na huko miaka za nyuma, I think 1992 huko.
Okay.
Na kina Paul Muite, Kiraitu Murungi, James Orengo wakipigania mambo ya vyama mingi. So hapo ndio walianzisha bunge.
Okay.
So kutoka hiyo wakati mpaka saa hii. Yeah.
Watu wanashangaa leo inakuwaje, wamezoea sauti yako inakuanga imara bana, kwani wanasema leo ghetto president amefinywa ama vipi?
Hakuna kufinywa. Si kila saa unakuwa moto. Kwa time una nini?
Okay.
Hakuna vita saa hii.
Saizi mambo yametulia. We'll get to that conversation later on. But then I've got a lot of questions ambazo ningependa hapa hivi tujadiliane. Basi there was that poll report that was actually given by Infotrack that enlisted a number of leaders here telling us about their performances. And of course, if you look at it from governors to MPs to senators and all that, hawa watu wote tuliorodheshwa na wakaekwa jinsi ambavyo kulingana na ile kazi ambayo wanaifanya.
Yeah.
And I look at it this way. Look at, for instance, members of parliament. Infotrack poll report, ile opinion poll inasema kwamba Ndindi Nyoro actually is the most active and the most performing member of parliament in the country. Now, I want us to get it from you. In the first case, do you believe in hizi vitu za poll, opinion poll and stuff? Do you believe that they do reflect some sort of reality? Ama ni vitu tu ambavyo vinafanywa tu visivyo na msimamo wowote ama msingi wowote?
Niliona hii kitu, niliona asubuhi. Niliona Walitoa last week walitoa ya governors. This week wametoa ya MPs. Na upande yangu iko mchezo kuanga na opinion poll sana. Juu opinion poll saa zingine unapewa kulingana vile umelipa. Juu ni mtu kama ni kampuni kama hii yenyewe ya nini. Unapanga kazi, then unasema umake sure umeniweka namba fulani, ama usiniweke mbaya sana, usiniweke chini sana, ama uniweke katikati. Lakini ukitembea kwa constituencies, mtu nimetembea kwa constituencies zake sana ni Babu. Babu I think amefanya kwa sababu kwa vitu kadhaa ambayo amefanya. Niliona mtu kama huyu jamaa wa Embakasi North, Dandora huko kwa Kikuyu, hakuna. Na naona hapa amewekwa namba 4. Unaona? Amewekwa namba 4. Wakakuja hapo wakaweka TJ Kajwang. Hakuna. Amekuwa namba 5. Unaona? Wakakuja hapo wakateremka wakaweka Beatrice Elachi, angekuwa namba kwa hii namba 4. Beatrice Elachi angekuwa namba 4. Unaona? Wakaweka Jalango, hata kama tuko timu tofauti, but amefanya. Jalango naona anafanya kazi Lang'ata. Nimetembea huko kidogo, anafanya kazi vizuri hiyo Lang'ata. Hata although anaenda one term, but anajaribu kufanya kazi. But iko watu hawangefaa kuwa namba hizi manamba wamewekwa. Mtu kama Tim Wanyonyi amefanya kazi. Yeah. So number 1, number 2, Jalango, Beatrice Elachi wana deserve, but mambo ya Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro anawekwa kwa sababu unajua sasa ile nini yako nayo, ile post yako nayo ni ya do. Hata wabunge wata influence tu awekwe hapo, kwa sababu msipomweka hapo, nani atawapea matrip, nani atawapea do? Unaona?
Kwa hivyo wewe unaona
So hii kitu ni do inatembea. Like last time wameweka Sakaja namba 5.
karibu Karibu number 5.
Number 5. Governor ambaye ana perform number 5. Wakaweka Gladys Wanga number 1, ambayo Gladys Wanga anafanya, but kitu inafanyika pia na hao watu wanachukua opinion poll. Iko watu, unajua mtu ametoka university na amekuwa student leader huko university. Wengi wanakuanga wa deadly kwa PR. Wanakuanga smart sana. Iko watu wamejua kucheza na media, akifanya hata kitu kidogo, akigawa hata chocolate media, akigawa nini media. Sasa unapata huyu mtu na iko mtu kama Uchila yako kushago, baada kuna ile mentality ya zamani, hakuna mtu wa kamera moja. Na hata akishapiga zingine ameweka tu group, WhatsApp group za huko Migori ama za Anyang' Nyong'o amefanya vizuri Kisumu. Hakuonekana kwa sababu gani? Hana wale watu wa kumaintain media, unaona? Wale wanataka kunini, unaona? So mimi siwezi pinga ile opinion poll ambayo imetoka, but zingine zinatokanga game. But Babu Owino niko sure, nimetembea huko si kwa sababu ni tuko naye nini, Babu amefanya kazi. Ukienda kwa ndege huko, hiyo barabara ungepita. Ukienda side za fedha, ukienda hizo Madonom, kama vitu mingi amefanya. The same na Wanyonyi wamefanya kazi. Lakini Beatrice Elachi amefanya kazi sana Dagoretti. Hizi zingine wengine hapo ni sijui vile walifika hapo.
Sasa hapa tunazungumzia, okay, we are actually looking at we've gone into Nairobi County as a whole and we've looked at that, but then Ndindi Nyoro is extremely out of the county, out of the capital city here, but is actually, according to hizi polls ambazo watu wanasema ni kwamba anafanya kazi hata kuliko wale members of parliament ambao wako hapa jijini. But wewe sasa unasema kwamba pengine ni story na pesa ama nini. Let me just ask you, if you go to Kiharu constituency, ama even if you've not gone there, but then tunasikia media, whatever it is that these people are doing on the ground, don't you think Ndindi Nyoro, in as much as akona hiyo influence na power na everything, kuna kazi amefanyia watu wake huko chini?
Ndugu yangu, ukiangalia juzi iko video fulani chipukizi walikuwa na kina Babu juzi huko Kambani akifungua shule fulani. Niliona kila mbunge yote akisimama anamsifu kama ni kama anamweka kama the next president 2032. Kwa nini wanamweka the next president 2032? Eh? Kwa nini wanamweka? Kwa sababu ya huyu jamaa ana control budget, ana control pesa. Sasa wacha tu nini? Unaona ni kama wewe ndugu yako ako na kazi mzuri na huna kazi. Ukianza kusifu utaanza kusifu mtu mwingine ama yeye tu ndiye akusupport. So Ndindi Nyoro si eti ndio best, ni watu wamefanya kazi, ni vile wajui kudeal Na kufanya PR na media, lakini kwa watu wamefanya kazi, unaona. But sisi pinga jua watu pia walifanya nini yao, wakatoa nini yao, opinion yao, but upande yangu iko watu wengi wale wamefanya kazi Nairobi ambao hawajawekwa hapo.
Kwa hivyo wewe unaona Ndindi Nyoro hajafanya kazi kuliko hao wengine ambao umeangalia.
Anaweza kuwa amefanya kazi but hayuko kwa hiyo kiwango ya kuwekwa hiyo. Unaona? Si nimekuambia juzi kila mtu alikuwa anasimama akishika microphone. Wanasema yeye ndio wanamwangalia 2030, wakina Osoro wakishika microphone wanamwambia 2032.
2032.
Sasa tutoke Uhuru, tutoke Gachagua, tutoke Ruto, tukimbie bado kwa Ndindi Nyoro. Kwani hao watu wengine hao ni mazuzu? Si unaona tu hii ni game tu, wanafurahisha huyu jamaa, hawapeange trip, hawapeni juu wabunge hawa. Unajua kama wewe ni mbunge every weekend kuanzia Friday unafaa kama uko na pesa kidogo, kuna mita. Kuna mita moja ama uko na 100,000 kwa sababu uko na 500,000 ama uko na 2 million kwa sababu iko matanga mingi, mtu amekuwa hospitali, mtu amefanywa nini, mtu ameumia, mtu anataka nini. So huyu mtu ana control pesa. Lazima tu mfurahishe, ndio every Friday, every Saturday ukipita kwa ofisi yake usikose kutoka na yako. Kama ni hiyo tu kumweka opinion eti amefanya kazi kuliko kila mtu, kwa nini msimweka?
Lakini it's not actually the members of parliament who are doing this opinion poll. Hii imefanywa na Infotrack, kampuni yenyewe. So do you think that perhaps the company can be compromised in a way ndo wamweke huko mbele kweli?
Bro, uko Kenya. Unajua Kenya. Kama wao hawajakufikia hapa ndio useme kitu wanataka, hawajakufikia tu, but uko Kenya. Kenya kila kitu inaweza fanyika.
Okay.
Yeah.
One of the most vocal members of parliament right now, apart from Honorable Ndindi Nyoro, is Honorable Kimani Ichung'wah. Mbona yeye hajaekwa hapo? Hatujamuona popote akificha.
Kimani Ichung'wah nayo ni ukweli hakuna kabisa. Nilienda iko matanga fulani nilienda 3 months ago huko. Unaingia Kikuyu, unapita Gikambura, ukiingia ndani. My friend, barabara huko mpaka nilishindwa hii ndio area ya serikali. Hata kwetu huko Rongo, huko mahali natoka bwana, naweza sema MP yangu amejaribu. Huyo Kimani Ichung'wah anapiga nduru hapa. Bwana enda huko ndani. Mpaka nikauliza kwa hiyo matanga tulienda kuzika jamaa mwingine alikuwa anaitwa Ngash. So tukitoka hivi barabara ni mbaya. Tunaambiwa hiyo barabara Kimani Ichung'wah anakuanga election ikikuwa karibu analeta matingatinga. Ndani unapita Gikambura ukiingia ndani. Wanatuambia eti wanaletanga matingatinga election ikibaki kama 2 months. Tingatinga zinanguruma tu, anasema sasa hii mwaka, hii mwezi naanza kutengeneza hii barabara. Akishapigiwa kura amepotea. Sikuwahi jua kwamba Kikuyu land bado iko mali na unajua Kikuyu ni iko tuko jirani na Nairobi. Sasa nikashindwa kama hapo ndio barabara iko hivyo na wale wanatoka huko ndani iko aje? So no, iko watu wengine tu wako vocal hapa kupiga nduru kwa TV, kutusi Raila kwa TV, kulalamikia sisi tunabeba sufuria kwa kichwa, na huku watu wake hata kubeba maji kutoka kwa mto kwa barabara hakuna. So yeye hata angewekwa hata watu wafai kumfikiria.
Why you dismissing him hivyo haraka? Kwa sababu mimi naangalia, umeniambia story ya Ndindi Nyoro na unasema pengine amewekwa pale juu ya maybe influence and him being in charge of budget at the National Assembly. But of course, Kimani Ichung'wah is the leader of the majority in the National Assembly. Did you then think that if it's a matter of influence, basi hata yeye pia ako na influence ambayo pengine angeingilia na kusaidia ili if at all they can influence the polls, then he's got the capacity as well. Mbona yeye hakufanya hivyo?
Ndugu yangu, kitu inafanyika sasa hii niseme kwa Ruto administration na temperature sasa ambayo sasa iko Kenya na ile hesabu zinapigwa hizo miaka zinakuja kuanzia 2020, kuanzia sasa hii to 2027, kutoka 2027 to 2032. I think Ruto anataka kunini Ndindi Nyoro.
Okay.
So Kimani Ichung'wah yeye amewekwa hapo kupiga nduru, but Ndindi Nyoro ndio watu wanapiga naye hesabu. So wanajaribu kuweka wameweka ya kwamba Central unaona Ndindi Nyoro mtu wa hapa anatoka Kikuyu land anasema Ndindi Nyoro kweli anafanya kazi. Design Peter Kenneth aliwekwa wakati ingine ya kwamba yeye ndiye amefanya kazi mzuri area yake. Na ikifika kwa election real walimweka nje.
Okay.
Unaona? Wanaweka mpaka wakamuita Muhindi. Mtu alifanya kazi mzuri, walirudi kumuita Muhindi. Mpaka hiyo kitu ikastick kwa Mount Kenya ya kwamba wawezi fuata Peter Kenneth. Na ukiangalia mtu ako smart kiakili kufikiria na ako na principles zake. Kwa sasa hii leadership ya Central ni huyo mtu kama nani? Mtu kama huyo Huyo Peter Kenneth. So Ndindi Nyoro iko plan ambayo Ruto na timu yake wanapiga hesabu na yeye, unaona? So lazima tu wamweke juu ili anze kufika Central, Meru, wapi, eti Ndindi Nyoro is the best kwa kufanya kazi na ako best hata kunini mambo ya nini. But ukiangalia saa zingine ukiingia kwa ground real, utapata kuna ni government wanakuballoon. So na ile unapuliza balloon inafura, lakini ndani ya balloon iko hewa. So sasa anawekwa hivyo, anafurishwa for 2032 ama beyond 20 2032.
Kwa hivyo wewe unaona tu siasa hapa.
Iko siasa, iko siasa. Hawa watu wako nini? Ni siasa.
Okay.
Hata hizi polls unaweza pata tu imewekwa hapo na siasa, kwa hesabu zinapigwa. Kama ukiangalia nini ya Chipukizi, kama hujaangalia, enda uangalie hiyo nini ya Chipukizi. Na uangalie kila mtu alikuwa anaongea hapo, alikuwa anaongeaje. Osoro alikuwa anaongea anasema nani?
Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro. Huyu jamaa anasimamia communication anaitwa nani? Huyu ako state anasaidia Ruto, huyu jamaa. Huyu blogger. Itumbi alikuwa akisema ni Ndindi Nyoro. Kila mtu alikuwa amesimama. Wewe uko na hakika Babu Owino na ile nini yake anaweza pea Ndindi Nyoro time 2032? Wewe kama saa zingine hujakaa na yeye.
Well, that is debatable, by the way. Tunaweza angalia na tuzungumze.
Yeah, so pale kwa sahii ni ndugu yako fulani ako na pesa kualiko, ako kwa position kualiko. Sasa anawekwa ya kwamba kuja aoe mwanamke mwingine ambao nyinyi pia mnamtaka. So kumsifu tu kwa sahihi, lakini hapo mbele watu wataongea. So hii ni hesabu ya Ruto administration kuballoon huyo Ndindi Nyoro. Ukiangalia sahii wameweka Gachagua ni kama mtu, Gachagua amewekwa kama mtu useless, mtu nini, ameanza kurealize late ya kwamba watu wamemtumia. So wanaleta Ndindi, na Ndindi akishawekwa hiyo anawekwa ile kiburi ya kwamba hataona Gachagua kama mtu. The same na Kimani Ichung'wah hizi ona nani kama mtu. Nani anaweka hizo balloon?
Okay.
Ni government inaweka hiyo balloon.
Okay. Now, initially at the beginning of this show, we talked about, of course, we waded into the Nairobi stuff, and of course, a number of members of parliament from Nairobi as well were listed there. Na hapo juu tuliona Babu Owino amewekwa na tayari tumezungumzia. No, let me just get it from you. For Babu Owino, do you then think that it's just a matter of him being rated high above the rest in terms of PR, because I've heard you here umeongelea story na PR na siasa na nini na nini, ama kuna kazi tu ya maana anafanya pale Embakasi East?
Babu amefanya kazi. Unajua watu wa Embakasi East. Embakasi East ni kama Lang'ata. Lakini si Lang'ata, Embakasi East ni kama Starehe. Unajua Embakasi East watu wengi sana ni Wakikuyu. Ni watu wa Mount Kenya ndio wako wengi. Ikifuatwa na think na Luhya community, ikiteremka Kamba then Luos. Na Babu alishinda kura pale zaidi, alidouble mpaka alipiga alishinda mpaka kwa stronghold ya UDA. Unaona? Sidhani kama watu walikuwa wazimu. Unaona? Inamaanisha iko kitu anafanya na anafanya kazi bila kuangalia tribe na political party. Babu akigawa vitu zake ni ameniita function kadhaa. The same na vitu Beatrice Elachi anafanya. Unaona, the same na Tim Wanyonyi vile anafanya. Hakuna mambo ya kuangalia tribe na political. Election ikiisha unafanyia watu kazi kulingana na unafanyia kazi watu wote, si kuangalia huyu alinipigia, huyu hakunipigia. That's why alishinda zaidi, ilibaki nani angempeleka kotini. Alimdouble, alienda sana. Unaona? So Babu Owino pande yangu na hao watu ni nani ndio wameweka chini, sijui kwa nini wako na madharau. Beatrice Elachi ndio wamemsukuma chini sana. Lakini ukiangalia Dagoretti, ukiangalia vile Simba Arati alifanya na yeye na hizo mamuda amechukua, Beatrice Elachi amefanya kazi.
Kwa hivyo wewe unaona Beatrice Elachi amefanya kazi vizuri.
Angekuwa hapo number 5 ya amefanya kazi. Yeah.
And why are you saying that Jalango will be a one-term member of parliament?
Jalango ameshaenda. Hiyo unajua kama unajua mimi kabla niende hizi dini zingine nilikuwa Catholic.
Aje sasa.
Na Catholic iko dhambi tuliambiwa ya kwamba inaitwa sacrilege. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Sijui ilikuwa ni kutamani bibi ya mtu ama kulala na bibi ya mtu. Ilikuwa dhambi kubwa, ungepewa lusari upeleke sana. So Jalango alimess na kitu moja ambao ni kijana mwenzangu, mimi pia naweza make mistake. But iko mistakes zingine kwa hii leadership ifai ali make saa zile tulikuwa baba yetu alikuwa anamhitaji. Unaona? Kila mtu Anaweza tamani kukuwa na pesa. Kila mtu anataka kukuwa na pesa. Hakuna mtu hataki power na pesa. But timing yake, unaona? Jalango alitoka time mbaya, wakati mbaya, saa mbaya kuenda upande ya Ruto. Unaona? Kujifanya ya kwamba wanaenda kutafuta development. Hiyo development hatujaona. Mimi huko kama Homa Bay, huko kwa MP wangu huko Ushago huko naonanga development Ruto amewapea ni kugawa michele na maragwe. Sasa hiyo ndio development ilipeleka watu State House, na every MP anapewa 100 million kufanya constituency. Siku hizi kama kina Raila ambao walikuwa wanapewa around 30 million, na lazima udanzie Moi. Hii ni system iliyoweka constitution, lazima upewe, si eti kitu unaenda kulazimisha. So development gani alienda kuchukua?
And that is where my question actually comes about. When you look at Babu Owino, this is somebody who has been actually an ardent supporter of Raila Amolo Odinga on the other side, politically speaking, looking at things taking place in the country, and is not among the members of parliament when you defect wakaenda ile side ingine, si ndio? Alibaki na baba huku. Jalango actually defected and no, okay, leave alone defecting, but then he said that he's decided to work with the government for the purpose of development. Sasa tukiangalia opinion poll vile imekuwa ni kwamba Babu is ranked way above Jalas. Of course Jalas anakuja huku karibu wa mwisho, alafu Beatrice Elachi hapo chini. So and then this now raises the question, ile development yenye alikuwa ameendea huko, mbona sasa hatuioni huku? Ama ni kuchezwa anachezwa pia na story na opinion polls? Because if at all anything was to go by, angekuwa huko mbele kabisa.
Ni sawa, wamweke tu, wamweke hata afanye. Unajua iko kitu inaitwa loyalty. Hata mahali unafanya kazi lazima ukuwe loyal to boss yako. Lazima. Na hata ukinini usipokuwa loyal kwa kitu yote ambao unafanya, ni hard sana uende mbali. Unajua kitu mbaya sana, mi nilisimama MCA. Mimi sikufundiwa vile Jalango alifundiwa. Hakuna watu wanasema baba hatoi pesa. Hakuna mtu baba alispend pesa yake kama kwa Jalango na Lang'ata constituency. Walifanyiwa, baba aliwapelekea pesa zaidi mara 4. Mimi nikiona na macho yangu, na mimi nilikuwa nasimama kwa ward ambao nataka karibu kura 10,000 ama 8,000 nikuwe MCA. Nilikuwa nang'ang'ana tu napata 50,000, napata nini kidogo kidogo 10,000. Unaona?
Napewa wananchi wanakula.
Na yeah, unaona? Lakini yeye baba alisema hii ni sitting room yangu. Kibra ni bedroom. Hii sitting room yangu lazima irudi kwangu. Na akaweka Jalango. Unaona? Na akamfund. Na kwa Jalango ndio baba alitembea kwa constituency zote Kenya mzima. Hakuna bado mahali baba alipiga rally mingi kuliko kwa Jalango. Alafu huyu baba yako anarigiwa election, hako na stress, ni kama yani ako na stress hivi. Wewe ushaenda. Ushaenda, ushamwacha, hutaki kujua. Baba yako amenyang'anywa ng'ombe, watu wanafuata huko kwa njia. Tukifuata, unajua Wajaluo ng'ombe ilikuwa ikiibwa. Tulikuwa watu walikuwa wanaamka asubuhi wakitafuta vile waizi walikimbia na hizo ng'ombe. Huyu ndugu yetu mmoja ambaye ako mbele, Jalango, mimi tulishtuka yeye ashapiga kona, anaturudia na kibuyu ya maziwa. Eti hata hiyo ng'ombe sasa tukunyeni tu maziwa maisha yaendelee. Unaona? Badala kwanza tupigane baba yetu arudishiwe ng'ombe yake, yeye alishaenda kukunywa maziwa pande ile nyingine, anaturingiwe eti ameweka majani ya kutosa kwa chai. Huyo my friend, huyo ni mtu mimi siwezi mtakia mabaya, lakini alijitakia mabaya. Huyo ni mtu dangerous sana. Alafu iko kitu fulani ilikuwa kwa mind ya youthful MPs apart from Babu Owino na MPs hao wengine, ya kwamba Raila Odinga ameisha na ameenda. Ruto alisema atampeleka Bondo. So walikuwa na hiyo nini ya kwamba tunataka kuchukua kingpin ya Luo ama tunataka kuchukua kingpin ya nini kutoka kwa Raila Odinga. Na wakauziwa ya kwamba wanaweza bakiwa. So Jalango alikuwa anakienda rally ya Raila. Akasahau ya kwamba akifanya jeshi ya baba, jeshi ya baba, anaona watu wanashangilia jeshi ya baba, anasahau. Hao watu wanashangilia juu anataja jeshi ya baba.
Ya baba.
Si wataji jeshi ya baba yake Onyango. Ama jeshi ya Jalango, jeshi ya Jalango. Yeye alisahau akiona watu wanashangilia wakisema baba jeshi ya baba, jeshi ya baba, wanapiga nduru. Yeye akasahau ni jeshi ya baba, si jeshi ya Jalango ama baba yake Onyango ama Omolo. Ilikuwa ni jeshi. Siku aliturn tu akaonyesha kwamba ni jeshi ya Jalango. Hata nyumba yake sidhani kama mtoto wake anamsupport. Unaona? So hiyo ndio mentality waliweka ya kwamba Raila Odinga ameisha. Na Raila Odinga kuisha kwake ni kifo. Kifo peke yake ndio siku tutaenda kwa matanga ya Raila kama ya Oginga. Hiyo ndio siku sasa watu watasema Raila ameisha.
Okay. Kwa hivyo swali langu inakuwa hapa hivi sasa. Inamaanisha Opinion poll iko sawa, Jalango anafanya kazi ama afanye?
Hata afanye kazi, Jalang'o afanye kazi aje mpaka jenge kila mtu wa Lang'ata nyumba yake. Ile kitu alifanya, sidhani kama ata survive.
Siasa kando, kazi anafanya afanye.
Kazi amejaribu, si kufanya, iko kufanya na kujaribu. Babu amefanya. That's why ako number 1. Yeye amejaribu. So unaona alikuwa karibu atoke kwa top nini? Wale wamefanya kazi ni kutoka top 1 to 6. Hao wengine ni watu wamejitustuka tu, ama zingine alituma fulisa yake dakika mwisho, mniweke hapo nisipotee.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo you people do not see the value for money for his visit to the State House. Back to the people here.
Si yeye peke yake. Karibu wabunge wote wale walienda.
Hamjaona kazi yote wamefanya. Actually look at the rebel members of parliament, especially wenye wako huko chini. Lakini Nyamita nilimwona ako pale juu mahali.
Nyamita. Nyamita unajua, mimi nimekuambia hata Nyamita ni mtu smart. Nyamita ni mtu smart, but hiyo move walimake, ndugu yangu, ni move ingine noma kwangu.
Kwa hivyo unasema itawa cost.
Isa wako sita ita bado unawaweka kwa bracket ingine.
Tayari.
Hao ni watu washajipigia gwaheri
Okay. Let's conclude this by looking at the senators. Okiya Omtatah tumeona amewekwa pale mbele. Mbona unafikiri kwamba Okiya Omtatah has been listed as one of the most performing senators in the county?
kwa sababu ni mtu ana risk. Unajua niliangalia hiyo list, nafikiri Sifuna alikuwa namba ngapi? Think 5 6 Sifuna, ambayo mi upande yangu Sifuna ni mpoa kwa debate, ni msmart sana kwa debate, but kwa senators ambao wameperform, hiyo upande yangu sikuona ameperform, kwa sababu performance ni kuambia gavana wako kitu anafaa afanye. Wewe unamuitishia do na unakuja unamwambia watu wa Nairobi, hii unatoka, huyu mtu amefanya hii, hii hujafanya poa. Uniambie siku gani Sifuna ametoka live
Sifuna alikuwa number 9, alikuwa number 9 actually.
number 9. Uniambie hiyo number 9 Sifuna wapi kama si apart from debate? Kwa upande yangu ya chama kama secretary general yangu, issues za party anaongea poa, issues za kudefend Raila Odinga anaongea poa, issue ya kudefend wananchi wa Kenya kwa ujumla anaongea poa. Sasa uniambie issue gani amekuja nje akasema Sakaja, hii vile unaongoza Nairobi haifai, hii hujafanya drainage, nini hii ja nini, pesa fulani tulileta imefanya nini nini, vile Okiya Omtatah naambia Otuoma. Unaona? So mimi kama aliretiwa kama mambo ya kudebate poa kwa TV na kudefend party yetu ya ODM na kudefend Raila Odinga, ana defend Raila Odinga kuliko kila mtu. Lakini sasa rudi kwa Nairobi County ambayo yeye ni senator. Nini ameambia? Mimi sina personal, nini ameambia Sakaja?
So you feel like he's failing on his oversight role.
Unaona? Acha nini juu, hebu niambie hata hizi vita juzi babu alikuwa nayo, babu juzi na Sakaja. Yeye babu angefaa kupiga hiyo vita ya Sakaja kwa sababu babu is a MP huko chini huko Embakasi East. Yeye ndiyo mtu, yeye na women rep ndio anafaa wanaambia Sakaja hii kitu fanya, especially yeye. Juu yeye ndiye anafaa angalie governor. Sakaja sasa usawaisikia nani? Usawaisikia Sifuna ameongea kitu kuhusu Sakaja, hii hujafanya drainage, hii Dandora hujafanya hii, hii sasa umeweka chakula sijui inaitwa sijui dishi na county. Chakula yenyewe inaingia watoto wakitoka. Watoto wanakutana na chakula kwa njia. Ushawahi sikia akiambia nini? Akiambia nani? Sakaja. So iko mali zingine inaweza kuwa zingine ni jamii, inaweza kuwa ni urafiki. But sasa hii ni kudefend watu walikuchagua na yeye. Unaona, kumwambia ukweli maanisha kwamba umemdharau ama umtaki ama unatamani hiyo kiti yake, utamani hiyo kiti yake. Ni wewe pia ulichaguliwa ili ukue ile inaitwaje, nyapara ama inaitwaje, mtu amewekwa kuchunguza vile watu wanafanya kazi.
Okay.
Yeye aliwekwa mtu wa kuchunguzia watu Nairobi vile Sakaja anafanya nini, anafanya kazi, ambayo uniambia hata clip yote ambayo Sifuna ashawahi kuja akaambia Sakaja hii na hii na hii na hii hujanini vibaya.
Anafanya kazi yake.
Yeye ni seneta ambayo watu walimchagua, tunampenda, tunajua anapigana, ni mtu akona stand yake, ni mtu hawezi mnunua. Lakini sasa mali mimi upande yangu naona upande yangu na sina ubaya, ni historia kuacha Sakaja aongoze Nairobi ni kama yake anaongoza na watu tano, ni kama yake anafanya tu vitu tu. Ukiuliza hii tenda ilifanywa aje ya hii dishi mtaani, kampuni gani analeta hii ana supply nini, hizi chakula hakuna. Hii tenda ilifanywa ilikuwa gazetted wapi? Hakuna. Unaona, so mtu anafaa afanye hizi vitu, si sisi.
Si Babu, si MP, ni senator. So mi upande yangu hapo kukuwekwa namba 9, kama ingekuwa ni kudefend watu wote Kenya mzima, angedeserve hata kukuwa number 1. Kudefend party yetu ODM, angekuwa hata beyond, angepita hata number 1. Unaona, angepita na marks mingi.
So you're feeling the senator is failing on his oversight role over the county government?
Yeah.
Okay.
Ambayo sina ubaya na yeye, but hiyo ni ukweli yenye iko.
Hiyo ndio ukweli yenye iko. Finally, let's complete this. We even looked at the women reps and in terms of how they were enlisted there. Among the women leaders in parliament, those are members of parliament, we've got Lesuuda, of course, she's one of the top there. And then we also have Millie Odhiambo. I wonder whether you are of the opinion that yeye pia anafanya kazi pale. Lakini pia hapa kwa upande wa women reps ambao wameongoza pale, tuliona Bensouda, the Homa Bay women rep, or rather women representative therein, listed among those top performing leaders. Wewe kivyako unafikiri kwamba hawa mama wameamka tayari na ikifika sasa tunaweza ona kwamba kuna wamama ambao wanafanya kazi yao vizuri inavyotakikana, ama hao pia wameingia tuna siasa pia?
Mimi sija nini, unajua story ya women rep mingi sija nini, sifuatilianga sana.
Hujafuatilia vile?
Yes, niliona Bensouda ni number 1 na nikashindwa number 1 yake, number sijui alikuwa 3. But sisi ongelea sana women rep na mama wetu, na sijawafuatilia sana vile wanafanya kazi. Mimi nafuatilianga MPs na au ma senators na governors.
Uone vile wanafanya kazi. Well, nashukuru sana Gaucho for making time for us, of course. Ladies and gentlemen, we've been having this conversation with the ghetto president himself, Calvin Okoth, aka, or is also known as Ghetto President Gaucho mwenyewe. He's been here, and of course, you can weigh in on this conversation. You've listened to him here giving his views on the opinion poll that has been actually released by the Infotrak company to actually tell us the performance index of our leaders across the country. You can weigh in on this conversation. You can tell us what you think about what your leaders are doing, be it the members of parliament, be it your senators, your governors, your women reps, and even the MCAs have been given their positions there. And you can tell us how, well, okay, you can tell us what you think about the kind of work that is taking place in your constituency. And of course, as we are saying here, if at all you've seen that your member of parliament is down there, please call them back. Don't wait until 2027. Call them back right now. Pinch their ear and tell them to pull their socks. To those people who've been put at the forefront, their kudos, and may you continue working for the interest of the people. Ladies and gentlemen, allow me to stop this conversation at this particular moment, but please do not fail to subscribe to our channel here if at all you're watching us for the first time. And of course, stay tuned to some of our programs that we'll be bringing to you here. Definitely, right now we've diversed and we'll be bringing you here different guests with different opinions because we want to make sure that we listen to every voice in the country. Till we have this conversation again, have yourself a lovely day. My name is Evans Okinyi.